Jamani nyie, mimi mwenzenu nina mtihani.
Jamani shoga yangu pole. Yaani hadi najisikia vibaya.
Hodi! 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 Baba!
God have mercy upon us.
Baba! Nakuomba mara moja.
Unaniomba nini? Weka muombe Mungu huko bwana.
Tafadhali baba njoo.
Ọlọ́run ọba gbà ó já mi lára jẹ.
Vipi, mbona unagonga gonga mlango kwa nguvu utafikiri unatwanga mpunga? Haujui kama mimi na pressure? Eh? Au ni yako pressure ipande nife ili ufaidi mali za mwanangu, si ndio?
Baba, unajua mimi ndo nilitoa wazo la wewe kuja tuishi wote hapa. Nikahisi labda tutaishi kwa furaha na amani. Kwa nini inakuwa hivi babangu?
Kutoa wazo ndo nini? Mbona hata toa wazo la kutengeneza gari alikufa kwa ajali hiyo hiyo ya gari. Mbona sio mbaya? Wazo lako unaweza kuangamiza wewe mwenyewe.
Baba, kwa nini unafanya nijutee maamuzi yangu lakini?
Hapo mbona hujajuta?
Unamaanisha nini baba? Ina maana nitajuta zaidi ya hapa, si ndio?
Maumivu yakizidi sana kamuone daktari.
Okay, it's fine.
Ndio maana nasema wewe mtoto unajeuri sana.
Kwa nini baba?
Yaani mimi nakuongelesha Kiswahili, wewe unaniongelesha kinjonjoli njonjoli, sio nakiita Kizungu. Na Kizungu chenyewe ni tusi. Nasema hivi, asante mama kwa kunitukana. Subiri mwanangu arudi. Lazima utaondoka kwenye hii nyumba.
Shogangu vipi?
Yaani shoga yangu kwa kweli amenifika hapa. Hii ni too much.
Pole sana shogangu. Mambo kama haya kwenye ndoa ni jambo la kawaida na wewe sio wa kwanza kupitia. Kikubwa tu ni kuwa imara.
Na asante rafiki yangu. Yaani angalau tupo wote hapo unanifariji.
Are you playing?
Watu wako wa mikopo hao.
Yaani wewe acha tu shoga yangu.
Huyu mbona anakata simu?
Alafu usisahau ukitaka kuondoka nikupe ile 50,000.
Sawa shoga yangu. Yaani inaonekana mume wako anakujali.
Kwa nini?
Mbona
Safi sana. Leo umejua kunifurahisha we mzee. Nimesikia kila kitu wakati ulipokuwa ukimfanyia visa yule binti ili aondoke katika nyumba ya mtoto wako.
Au sio? Utajua hujui.
Yaani umenifurahisha sana we mzee. Hebu nipe tano kwanza.
Yeah. Naona leo unalaa kama mwanafunzi alioambiwa shule imefungwa.
Yaani nina raha kwa sababu ninajua na nina uhakika muda si mrefu binti yangu anakuja kuishi humu, anaolewa na mimi nianze kufaidi vinono, ninenepeane.
Jamani shoga yangu, mbona kawaida tu hiyo. Mimi hapa mume wangu huwaga ananipa pocket money kwa ajili ya mahitaji madogo madogo ya hapa nyumbani.
Jamani, hadi raha yani.
Samahani kidogo. Hello mume wangu.
Yes, mke wangu. Nakaribia kurudi nyumbani, nimepitia hapa supermarket one time. Nikuletee zawadi gani la Azizi?
Baby, wewe ukirudi nyumbani salama kwangu mimi ni zawadi tosha. Hizo zawadi nyingine nakuachia wewe kipenzi changu.
Wow, ndo maana nakupenda mke wangu.
Ndio maana nakupenda pia baby.
Okay, muda si mrefu nitakuwa nyumbani.
Karibu Lazizi.
Oh, sorry, sorry, sorry baby. Na naomba kuzungumza na baba mara moja, maana nimejaribu kumpigia mara kadhaa, simu yake ilikuwa inatumika.
Oh, okay honey, nampelekea.
Sawa sawa.
Baba.
Ah, unaye vipi? Anatukatisha utamu.
We naye tulia. Kwanza ilitakiwa uwe kijijini kwenu kule unacheza na vitoto vya mizimu.
Baba. Baba, simu yako.
Leo.
Halo baba, umeshindaje?
Vibaya tu.
Kuna nini baba? Unaumwa au?
Sasa si bora ningekuwa naumwa ningekunywa dawa nikapona. Hii ni zito sana.
Ni jambo gani hilo baba?
Tutazungumza ukisharudi. Maana hii ni zito sana, inatubidi tuzungumze kwa urefu kama baba na mtoto.
Okay, sawa, hakuna shida baba. Nikuletee zawadi gani?
Niletee chips.
Nimesikia umeagiza chips hapo. Sasa sikia, mwambie asiweke pilipili.
Halo baba, unanisikia?
Mwanangu, usisahau pilipili nyingi.
Sawa baba, hakuna shida.
Wewe mzee usinifanyie hivyo, mzee usilage pilipili.